Yes, hi everybody, hi once again. My name is Hamilax Icon, Hami TZA, multi-talented boy from 255 Tanzania. Hii ni Nia TV. For more entertainment stories, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Itakuwa umetisha sana. Behind of the camera ni director Mo Flavor 255. Leo tuna maswali madogo madogo hivi, lakini maswali ya meyusho. Tupo pande za Manzese, maeneo ya Bakhresa hapa, tunakuja kuongea na washikaji ili tuweze kupata maoni yao, ni nini wanamaanisha na nini tunakiwaza. Hivyo ni usiondoke, usisahau kusubscribe, utakuwa umetisha sana. Hizi ni pande za Manzese Bakhresa. Oi, inakuwaje mzee?
Kama shwari.
Swali kama kawaida. Bana, sorry kidogo samani, lakini kuna swali kidogo nataka au na hoja kidogo nataka tuzungumze kwa dakika moja au dakika mbili kama hutojali.
Hoja gani?
Kuna kitu mimi kinanichanganya na nahitaji kujua. Kuna kitu kinanichanganya lakini nahitaji kujua. Hivi kwa mfano ikiwa kutoka Manzese Bakhresa kuelekea Sinza kutakuwa na urefu wa kilomita 1, si ndio? Je, mtu akija akikuuliza kutakuwa na umbali wa kilomita ngapi, wewe utamwambiaje?
Kuna urefu wa kilomita 1 kutoka hapa mpaka Sinza?
Yeah. Alafu baadaye anakuja popote pale Sinza, tufanye pale kwa Remi.
Sinza sehemu gani?
Baadaye mtu anakuuliza kutoka Bakhresa kuelekea Sinza kwa Remi kutakuwa na umbali gani, wewe utamjibu vipi?
Maana kama ni urefu kilomita 1 itakuwa ni umbali huo huo.
Kutakuwa na urefu kilomita 1. Sasa hoja inarudi sasa, nahitaji kufahamu kutoka kwako, au sio? Wewe una urefu kilomita ngapi?
Ninapofikiria mimi urefu wa kutoka hapa mpaka Waleni.
Wewe hapo una urefu kilomita ngapi?
Mimi sina kilomita mimi.
Wewe una kilomita? Wewe una futi? Okay, poa, umetisha sana. Jamaa anasema ana futi. Bro, inakuwaje? Kama kawaida. Bwana, kuna hoja kidogo nahitaji tuzungumze kama hutojali.
Naam.
Kuna swali nataka nikuulize. Ikiwa kutoka hapa Manzese Bakhresa kuelekea Sinza kwa Lemi kuna urefu wa kilomita 1, sawa hapo? Je, mtu akija kukuuliza kutoka Manzese Bakhresa kuelekea Sinza kwa Lemi kutakuwa na urefu wa kilomita ngapi?
Hiyo swali gumu kaka.
Nisikilize tena, narudia tena kwa makini. Ikiwa kutoka Manzese Bakhresa kuelekea Sinza kwa Remi kutakuwa na urefu wa kilomita 1. Je, mtu akija kukuuliza kutoka Manzese Bakhresa kuelekea Sinza kwa Lemi kutakuwa na urefu kilomita ngapi?
Kwa urefu wa kilomita 1 kama ulivyosema.
Kutakuwa na urefu wa kilomita 1.
Naam.
Ule ni urefu au ni umbali?
Vyote vinafanana.
Vyote vinafanana. Kwa hiyo kama vyote vinafanana, maana yake ikiwa wewe una futi 6, si ndio? Ina maana tukisema kwamba wewe una umbali wa futi 6, maana yake tuko sawa?
Hapana.
Hatupo sawa. Haina noma, ngoja tuongee na bro hapa. Bro ni aje?
Shari.
Kama kawaida. Bwana, mimi naitwa Hamilax Icon kutoka Nia TV. Kuna swali kidogo nataka nikuulize kama hautojali. Kutoka, lakini naimani wewe umesikia swali bwana, wewe umesikia swali bwana, unaweza ukapatia. Haujasikia swali? Au umesikia swali bwana? Okay hivyo. Hello, hello madam, habari?
Salama.
Mzima kabisa.
Mimi mzima.
Mimi naitwa Hamilax Icon natokea Nia TV. Kuna swali kidogo nataka nikuulize kama hautojali.
Karibu uliza.
Ikiwa kutoka Manzese Bakhresa kuelekea Sinza kwa Remi kutakuwa na urefu wa kilomita 1. Je, mtu akija kukuuliza kutokea Manzese Bakhresa kuelekea Sinza kwa Remi kutakuwa na urefu wa umbali gani?
Yaani hapo kutakuwa labda na umbali kilomita hata 25.
Kutakuwa na umbali wa kilomita 25.
Ndio.
Bwana, dada yetu kapatia hapa, anasema kutakuwa na umbali wa kilomita 25. Baada ya kusema urefu, dada yetu kashtuka akazungumzia swala la umbali. Dadangu umetisha sana, ule sio urefu, ule ni umbali. Shout out kwako. Haya, poa poa. Hii ni Nia TV, kwa usisahau kusubscribe, na leo tuko mtaani tunazungumza na wadau mambo mawili matatu kutoka kwao, tuna share ili tuweze kuenjoy. Hapa ni entertainment more, more story hivyo yani. Boombash. Ngoja tuzungumze na mwenetu hapa bodaboda. Najua bodaboda lazima atajichanganya. Oi oi oi, inakuaje mzee? Oi oi, mwamba mwamba, inakuaje mzee? Inakuaje inakuaje? Oya jamaa anasema kwamba hataki kuzungumza. Kwa hiyo kama hataki kuzungumza, ila anashangaa ni mshikaji kama mimi na ilikuwa nahitaji tuzungumze mawili matatu, mwana akachomoa. Sio mbaya, ngoja tuzungumze na ustazi hapa. Shehe, asalamu alaykum, asalamu alaykum.
Sawa bwana, kwema.
Kheli shehe.
Safi ndugu yangu.
Shehe bwana, kuna kamjadala kidogo nahitaji tuzungumze kama hautojali. Ni kaswali kadogo tu lakini kaswali kamtego. Ikiwa kutoka Manzese Bakhresa kuelekea Sinza kwa Remi kutakuwa na umbali wa kilomita 1 ambazo zinafahamika. Huo ni mfano, lakini je, akija mtu kukuuliza kutoka Manzese Bakhresa kuelekea Sinza kwa Remi kuna urefu wa kilomita ngapi, utamjibu vipi?
Au nirudie swali?
Kwa mimi Rudia swali.
Ikiwa unatoka Manzese Bakhresa kuelekea Sinza kwa Lemi kutakuwa na umbali, kutakuwa na urefu wa kilomita 1, si ndio? Je, mtu akija kukuuliza kutokea Manzese Bakhresa kuelekea Sinza kwa Lemi kutakuwa na urefu wa kilomita ngapi? Kutakuwa na urefu wa kilomita ngapi?
Kwa baba mpaka nipige niwe.
Yaani ikiwa urefu ambao unafahamika ni kilomita 1, huo ni mfano. Na ikiwa urefu ambao unafahamika ni kilomita 1, na wewe unafahamu kwamba ni kilomita 1, mtu anakuja anakuuliza kutoka Manzese Bakhresa kuelekea Sinza kwa Lemi kuna urefu wa kilomita ngapi?
Hiyo hiyo moja utaja wewe.
Kutakuwa na urefu wa kilomita 1.
Ndio.
Shehe wangu, ule sio umbali.
Ndio kama vipimo sijavipiga vizuri.
Yaani baada ya urefu ule si utakuwa ni umbali? Au shehe nikuulize wewe swali. Wewe unavyoviona hivi vitu vinafanana au vinatofautiana?
Ni tofauti.
Vinatofautiana. Kwa hiyo ule unakuwa ni urefu, unakuwa ni umbali.
Ule unakuwa ni umbali.
Unakuwa ni umbali. Kwa nini shehe umeniambia kutakuwa na urefu wa kilomita 1? Bwana, shehe wangu ananiambia kwamba yeye kakosea, hajapatia. Aliniambia swala la urefu, baadaye akageuka kakubali kwamba ule ni umbali. Tuendelee kuzungumza na wadau. Mwamba umenikataa bwana. Una allergy na picha kwa nini? Hivyo anasema hii ni Nia TV, usisahau kusubscribe mzee. Poa, itakuwa umetisha kinoma noma. Mama, asalamu alaykum, asalamu alaykum. Kheri mama. Mama anakimbia kamera, mama hataki kuzungumza. Ngoja tuzungumze na madam hapa tuweze kupata mawili matatu kutoka kwake hivyo yani. Hello, hello madam, habari?
Salama kwema?
Kwema, mzima kabisa.
Mzima sijui nyie.
Si wazima kabisa. Hii ni Nia TV na mimi ni Hamilax Icon kutoka Nia TV. Kuna kaswali kadogo nahitaji kuzungumza nawe au nahitaji nikuulize kama hautojali.
Aniulize.
Mfano lakini ikiwa kutoka Manzese Bakhresa kuelekea Sinza kwa Remi kuna urefu wa kilomita 1. Je, mtu akija kukuuliza kutoka Manzese Bakhresa kuelekea Sinza kwa Lemi kuna urefu wa kilomita ngapi, utamjibu vipi?
Kuna urefu wa kilomita 2.
Kuna urefu wa kilomita 2.
Eh.
Yaani ikiwa kilomita ni 1, wewe utamwambia urefu wa kilomita 2?
Ah.
Kwanza unakubali kwamba ni urefu?
Eh.
Ni urefu. Nataka nikusaidie basi kama utojali. Ule ni urefu au ni umbali?
Ni urefu.
Ni urefu. Ule ni urefu. Bana, dada yetu anasema kwamba ule ni urefu, lakini mimi nataka nimsaidie dada yangu, ule unakuwa ni umbali, kwa sababu uweze ukasema kutoka hapa Manzese Bakhresa kuelekea Sinza kwa Lemi ule ni urefu, itakuwa unakosea. Urefu mara nyingi sana umebeza kutokea chini kuelekea juu. Dadangu, ule unakuwa ni umbali, sawa eh?
Eh.
Hapo nimekusaidia, unaweza ukanipa zawadi
Siku nyingine.
siku nyingine. Kalili namuona hapa yupo anafanya biashara zake 1 2 3 hivyo, yani atakuwa ametisha sana. Okay dadangu, asante. Haya, poa, ngoja tuendelee mbele, tuendelee kuzungumza na wenzetu na imani itakuwa tumetisha sana, si ndio? Okay, poa, asante, asante. Poa. Hii ni Mtaa kwa Mtaa na hii ni Nia TV. Usisahau kusubscribe, itakuwa umetisha sana hivyo yani. Yes. Oi oi oi, mwamba inakuaje? Oi oi, inakuaje mzee?
Niambie.
Swali kama kawa.
Kama kawaida.
Naona umetisha sana. Mbona uko faster sana? Simama kidogo tuongee basi eh.
Naam.
Bwana mzee, kuna swali kidogo hivi nahitaji nikuulize, lakini kama hautojali. Ni swali tu la kawaida, au sio?
Naam. Ndio.
Ikiwa kutoka Manzese Bakhresa kuelekea Sinza kwa Remi kutakuwa na urefu wa kilomita 1, si ndio?
Naam. Naam.
Je, akija mtu kuja kukuuliza kutoka Manzese Bakhresa kuelekea Sinza kwa Lemi kutakuwa na urefu wa kilomita ngapi, utamjibu vipi?
Manzese Bakhresa mpaka Sinza kwa Lemi.
Mpaka Sinza kwa Remi yeye kutakuwa na umbali wa kilomita 1. Na wewe unafahamu kwamba ni kilomita 1.
Naam.
Atakuja mtu kuja kukuuliza kutoka Manzese Bakhresa kuelekea Sinza kwa Lemi kutakuwa na urefu wa kilomita ngapi?
Ile ile moja.
Kutakuwa na urefu wa kilomita Sasa kuna kitu kimoja naona kama kimenichanganya hivi afu sielewi.
Wote ni Sinza ile ile.
Hivi ule ni urefu au ni umbali?
Ule ni umbali.
Ule ni umbali.
Ule
Na sio urefu.
Ule kamba hivi.
Kwa hiyo urefu kama kamba. Sasa kwa nini nilivyokuuliza swali kwamba kutoka Manzese Bakhresa kuelekea Sinza kwa Lemi ukaniambia urefu wake utakuwa ni kilomita 1?
Nilijibu swali kwa jinsi ulivyoniuliza kwanza.
Sasa kwa nini wewe ulijibu kwa namna nilivyokuuliza na nimekuambia kuna swali la mtego nataka nikuulize?
Sijajua akili haijakaa sawa vizuri. Sasa yeye isharudi.
Akili haijakaa sawa. Akili yako iko sawa bwana, usiniambie haijakaa sawa. Poa ndugu yangu, mitisha. Okay mzee, behind of the camera ni Mo Flavor 255 Na imani tunatisha kinyama kinyama kinyamwezi kabisa. Hii ni Nia TV. Kwa hiyo sasa cha kufanya usisahau kusubscribe, usisahau kushare. Unaweza ukalike na ukacomment, itakuwa umetisha sana. Comment yako ni mali sana, like yako ni mali sana, na view yako ni mali sana. Hivyo ni boombash. Tunaendelea mbele, tunataka tuzungumze na mzee kama hatojali, maana wazee wanakuwa na matata, au sio? Wazee wanakuwa na matata. Hivyo yani. Faza, shikamoo. Kwema kabisa Faza.
Fresh namna gani?
Shwari kabisa. Faza, najua uko busy kidogo, lakini kama hutojali naomba tutumie angalau dakika 2 hivi kama hutojali lakini.
Hapana.
Usijali mzee bwana, mimi kijana wako bwana.
Lakini nafasi hiyo na hapa vijana wangu.
Ndo nafasi hii unawapa vijana wako. Bwana mzee kachomoa nafasi amempa kijana. Oi mzee mwenza inakuwaje? Oi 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 inakuwaje?
Sio poa, mambo yanakuwaje?
Shwari kama kawa.
Kawaida.
Bwana, mimi naitwa Hamilax Icon kutoka Nia TV. Leo tumekuja mtaani, tumekuja kuzungumza na washikaji na wadada, wazee na watoto hivyo, ili mradi tuweze kupata story nyingi zinazotokea mtaani. Leo sijaja kwa story nyingi, nimekuja tu na kaswali kangu kadogo, nahitaji nikuulize kama hutojali. Ikiwa kutoka Manzese Bakhresa, nisikilize swali langu vizuri. Kutoka Manzese Bakhresa kuelekea Sinza kwa Remi kutakuwa na urefu wa kilomita 1, si ndio? Je, akija mtu kuja kukuuliza kwamba kutoka Manzese Bakhresa kuelekea Sinza kwa Remi kutakuwa na urefu wa kilomita ngapi, utamjibu vipi?
Utakuwa na urefu wa kilomita 1.
Utakuwa na urefu wa kilomita 1.
Yeah.
Sasa hiyo mada bwana, unajua mimi inanichanganya sana. Hivi huo utakuwa ni urefu au utakuwa ni umbali?
Hiyo utakuwa ni umbali.
Utakuwa ni umbali.
Yeah.
Kwa nini sasa uliniambia kwamba itakuwa ni urefu wa kilomita 1?
Na mimi nilijichanganya vile.
Leo ulijichanganya au sio?
Yeah, okay.
Bwana mwenetu tumembamba hapa. Noma, huyu jamaa yuko jelani kasikia. Sasa sisi hatutaki kuzungumza naye, tunasogea mbele ili tuweze kuwanasa wengine kama kawaida. Mjomba tumembamba Faza. Shukrani sana bwana. Tumeweza kuzungumza na kijana wako, ameweza kutogea jibu lake, lakini kijana wako kafeli bwana. Labda mtu mzima, si unajua mtu mzima dawa. Haya poa Faza. Haya poa. Ngoja tuendelee mbele kuzungumza na raia ambao wanapatikana maeneo haya. Oi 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 oi, mzee baba. Mzee baba, mzee baba, hebu fungua kioo. Fungua kioo mwanangu, au kioo akifunguki? Akifunguki mwanangu, ngoja niingie kwenye gari. Unyama ni mwingi sana. Kwa jina naitwa Hamilax Icon, Hami TZA, multi talented boy kutoka Nia TV. Unyama ni mwingi sana. Leo niko pande za Manzese, nimekuja kwa wanangu hapa, nataka nipige nao story mbili tatu ili niweze kupata majibu kutoka kwao. Sasa na cha kukifanya sasa, tazungumza nao wao wote, jibu utakuja kuagea mwishoni. Najua watakosea tu. Bwana, inakuwaje mwanangu?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Uzuri.
Bwana, kuna challenge hivi ndogo nahitaji tuzungumze mimi na wewe ili tuweze kupata majibu wote kwa ufasaha, au sio?
Ndio.
Bwana, kuna kaswali hivi kadogo, lakini kaswali kamtego na nahitaji nikuulize kama hautojali. Ikiwa kutoka Manzese Bakhresa kuelekea Sinza kwa Remi kuna urefu wa kilomita 1. Na wewe unafahamu kwamba urefu wa kilomita 1. Je, akija mtu kuja kukuuliza kwamba kutoka Manzese Bakhresa kuelekea Sinza kwa Remi kuna urefu wa kilomita ngapi?
Itabidi nimwambie kuna urefu wa kilomita 2.
Kuna urefu wa kilomita 2.
Ndio.
Kwa nini urefu wa kilomita 1 unamjibu urefu wa kilomita 2?
Kwa kulingana na nauli inavyostahiki.
Kulingana na nauli. Bwana, muuni wangu kasema hivyo, ngoja niendelee kuzungumza na mshikaji hapa. Oh, inakuwaje mwanangu? Mwanangu, nipe angalau kwa dakika moja tu tuweze kuzungumza. Dakika moja tu mwanangu. Bwana, jamaa hataki kuzungumza, ngoja tuongee na mwenetu hapa. Oh, inakuwaje?
Fresh man.
Shwari kama kawa.
Kama kawaida.
Bwana, kama ulivyoweza kulisikia swali, naomba nilirudie tena kwa upande wako, labda unaweza ukanielewa, au sio? Ikiwa kutoka Manzese Bakhresa kuelekea Sinza kwa Remi kuna urefu wa kilomita 1, si ndio? Na wewe unafahamu kwamba urefu ni wa kilomita 1. Je, akija mtu kuja kukuuliza leo kwamba kutoka Manzese Bakhresa kuelekea Sinza kwa Remi kuna urefu wa kilomita ngapi, utamjibu vipi?
Ikiwa kutokea Manzese kwenda kwa Remi kuna urefu wa kilomita Aje mtu aniulize tena kutoka Manzese.
Ya. Uliza tena mtu lile lile tena swali kwamba kutoka Manzese Bakhresa kuelekea Sinza kwa Remi kuna urefu wa kilomita ngapi?
Kilomita 1 ile.
Kutoka na urefu wa kilomita 1. Oya, mwamba anasema kilomita 1. Mwamba katisha sana, mwamba kajikubali, anasema urefu wa kilomita 1 hivyo. Ngoja tuendelee kuzungumza na mjomba. Mjomba vipi?
Fresh.
Mjomba, mimi nataka nikuamkie mjomba.
Amkie.
Shikamoo mjomba.
Marhaba mjomba.
Fresh kabisa. Bwana mjomba, swali umeweza kulisikia au sio? Sasa tunarudi kwa upande wako na kuuliza wewe sasa. Kwa hiyo kutoka Manzese Bakhresa mpaka Sinza kwa Remi kukiwa na urefu wa kilomita 1, je, akija mtu kuja kukuuliza kutoka Manzese Bakhresa kuelekea Sinza kwa Remi kuna urefu gani, wewe utamjibu vipi?
Kilomita 1.
Utakuwa na urefu wa kilomita 1. Sasa nakaa chini, nataka tujadiliane ili tuweze kupata majibu sisi wote kwa pamoja, au sio? Hivi mimi unajua hili swali Au hiki kitu kinanichanganya sana. Ule unakuwa ni urefu au unakuwa ni umbali?
Huo ni urefu.
Unakuwa ni urefu. Kwa hiyo sasa nataka nikuulize wewe swali. Kuna raia nyuma wamepita wamesema kwamba ule unakuwa ni umbali. Sasa je, tukichukua umbali na urefu tukiuweka pamoja ni vitu vinavyofanana au vitu vinavyotofautiana? Umbali na urefu.
Umbali na urefu vinafanana.
Umbali na urefu vinafanana.
Vinafanana.
Sasa mimi nataka nikuulize wewe tena swali kwa mara ya pili mjomba. Wewe mjomba una umbali kiasi gani?
Umbali wa kiasi gani mimi kama mimi?
Yeah.
Kwa urefu wangu.
No, sitaki hivyo vitu vishabishe tena pamoja. Umeniambia umbali na urefu ni vitu vinavyofanana. Sasa nimeligeuza swali nalileta kwenye umbali na kuuliza wewe mjomba, umeniambia umbali na urefu ni vitu vinavyofanana. Je, wewe mjomba una umbali gani?
Urefu.
Unakuwa ni urefu. Kwa hiyo ina maana kwamba kutoka Manzese Bakhresa kuelekea Sinza kwa Lemi ule sio urefu, ule ni umbali, si ndio? Wote majibu yao walionipa walikuwa wamekosea. Ila na imani kwa mimi nimepatia kwa sababu mimi ndo nimeuliza swali, au sio? Hii ni Nia TV, usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kulike, unaweza ukacomment pia, itakuwa umetisha sana. Behind of the camera ni Mo Flavor 255. Leo kipindi chetu tunakifunga hapa Manzese Bakhresa ndani ya Dala Dala. Hivyo yani utakuwa umetisha. Shout out kwako Mo Flavor, ni mimi Hamilax Icon, Hami TZA, hivyo yani bombash.